Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Hivi nyinyi wanaume ni viumbe wa aina gani? Eh? We mjusi, mbona fikiria kama panzi? Sikuelewi unajua. Kunidanganya kote huko unafikiria mimi hapa sitapajua? Eh? Wala unafikiria mimi hapa siwezi kufika? Kwa akili zako timamu kweli?
Haya, Chande. Kuna nini hapa kinaendelea? Niko ndani nimepumzika, nasikia makelele yenu. Kuna nini hapa? Huyu dada ni nani? Na amefuata nini?
Mjibu, mimi ni nani? Ningekujibia ila sijaulizwa mimi. Mjibu mimi ni nani?
Unasema?
Hujanisikia, hujanielewa au huyu ni nani na amefuata nini hapa? Na kwa nini kwanza ameingia ndani ya nyumba yangu anaanza kunipigia makelele?
Dada, hana la kukujibu, labda nikuulize wewe. Wewe ni nani?
Mimi
Ndiyo wewe.
ni mke wake. Mimi ni mke wake. Na hapo uliposimama kwenda huko kote ni nyumbani kwetu ambapo tunaishi mimi na Bwana Chande. Labda nikuulize wewe mwenzangu, wewe ni nani uliyeingia humu ndani bila ya ridhaa ya mtu yoyote unaanza kunipigia makelele?
Mke wake hiyo kwio. Mwenye nyumba hiyo kwio inahusu. Kama wewe ni mkewe, ndio maana amesita kukuambia. Mimi ndio mama la mama. Mimi ndio mkewe halisi. Upo siku zote ambazo humo ndani hayupo, anakuwa kwangu kwa taarifa yako. Umenielewa eh? Anakuwa kwangu katulia tuli. Ndio taarifa hiyo.
Yaani Chande, nina imani kabisa hiki nilichokisikia hapa ni sahihi, si ndio? Sijalala, sioti, yani na nimesikia vizuri kabisa, si ndio? Umekuwa bubu?
Dalila, mke wangu, naomba tuende tukaongee ndani, nakuomba.
No, no, no. Hapa hapa mbele yake nataka kusikia kauli kutoka kwako. Huyu ni nani?
Dada, mtu mzima akikaa kimya ujue ndio jibu. Mimi naona nisiwapotezee muda. Na imani utakuja nyumbani. Utanikuta nyumbani. Dada, ukiona mume ana mchepuko, ujue una kasoro. Yaani ukiona mume kachoropoka, ujue wewe una kasoro. Mwacha aje kula raha za dunia baby. Utanikuta nyumbani.
Yaani na imani kabisa nilichokisikia Chande ni sawa, si ndio? Sijalala wala sioti, yani nimesikia sahihi kabisa, si ndio?
Tafadhali naomba tukaongee ndani.
Una cha kuniambia nikakuelewa Chande?
Haiko hivyo.
Kila nilichokisikia ni sawa. Yaani Chande, nilijua umebadilika. Nilihisi ile siku umekuja kuomba msamaha Chande umebadilika. Kumbe bado mambo yako ni yale yale Chande. Yaani bado una mambo ya kitoto. Hivi utabadilika lini Chande? Sinaongea na wewe. Utabadilika lini Chande? Tena leo yamekuja mengine makubwa, umeletea mwanamke ndani ya nyumba yangu Chande. Kwa nini unakuwa huna ubinadamu wewe? Chande. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. From now on nisikuone ndani kwangu. Umenisikia? Nisikuone ndani kwangu Chande. Nenda kwa huyo hawala wako. Sawa? Nadhani umenielewa.
Ndio kunaposubiriwa Chande.
Ndani, kwa nini unakuwa hivyo?
Na kuomba toka nje, nenda kwa hawala yako anayekusubiri.
Kwa nini tugombane mbele ya mtoto?
Ungekuwa unayajua hayo usingefanya uliyofanya. Ungetuliza suruali yako humu ndani, umeyataka mwenyewe. Tena usinipandishe hasira.
Naomba tukaongee ndani.
Siwezi kuongea na wewe Chande. Naomba toka. Toka nje ya nyumba yangu. Tena next time nisije nikakuona humu ndani. Nitakuitia mapolisi. Nakwambia kabisa. Una haya usiojua vibaya wewe. Naomba toka nje Chande. Toka. Ondoka.
Okay, sawa, sawa, naondoka. Sawa.
Mama, kwa nini unamfukuza baba namna hiyo?
Hebu usinichanganye na wewe sawa? Haya kuhusu, fanya nayo kuhusu. Umenielewa?
Mwanzoni alikuwa ni mwanaume hasa, alikuwa na mapenzi ya kweli, lakini pale nilipomwambia kwamba nataka kufungua kampuni yangu mimi mwenyewe na kufanya biashara zangu, ndipo utata ulipoanzia.
Kwa hiyo unataka kuniambia una kampuni yako binafsi?
Yeah, na kampuni yangu mwenyewe ni kampuni ya real estate management, ni kitu ambacho nilikisomea. Na mwanzoni, pesa za mwanzo nilimuomba, lakini sikumwambia nia ya zile pesa ni nini hasa. Kiukweli aliweza kunipatia hizo pesa.
Kwa hiyo baada ya kuijua nia yako ndio chanzo cha yeye kubadilika?
Alianza kunifanyia fujo, akaanza kunifanyia vituko. Na katika pitapita zangu za mihangaiko juu ya kampuni yangu niliweza kukutana na real estate developer. Huyo bwana yeye aliweza kunipatia mkataba na tukafanya kazi. Nilipata pesa nyingi sana kwenye huo mkataba kiukweli, na niliweza kufanikiwa, lakini alihisi mimi labda nahongwa kwa sababu nilikuwa natengeneza pesa nyingi kumzidi yeye. Na alikuwa akija ofisini kwangu akinifanyia fujo katika vikao vyangu vya kazi, plus nyumbani akirudi alikuwa akinipiga. Niliweza kumuelewesha dadangu na kumwambia matatizo juu ya ndoa yangu kwa sababu yeye ndo alikuwa mshauri wangu mkubwa. Plus Jordan alikuwa arudi nyumbani. Naumia sana nikimuuliza, ananiambia analipiza kisasi. Niliweza kuishikilia ndoa yangu na kuipambania. Kuna siku, one day, just one day, nilienda ofisini kwake. Nilienda kama kumsurprise tu kwa sababu ilikuwa ni anniversary yetu ya mwaka mmoja kwenye ndoa yetu. Niliweza kumfuma akibusiana na sekretari wake. Na yeye aliona ni kitu cha kawaida tu, wala hakustuka.
Kwa hiyo pole pole, jikaze. Kwa hiyo baada ya hapo wewe ulichukua maamuzi gani?
Linda, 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 Linda. Mbona umeamua kunitoroka hapo kaenda kule bila mimi?
Mwenzangu, mimi nilishindwa kuvumilia. Yaani nimeshindwa kuvumilia kabisa.
Haya, umeenda kule umetafuta ulichokitafuta. Umesadiki maneno yangu?
Ndio. Nimefika na nimeona. Yaani hapa nilipo sijui kama moyoni nao au nimewacha njiani, yani sijui.
Hapo ndo utakapokubali kwamba mimi ni mbea professional. Mimi ni mbea professional. Umeshanielewa? Ninachotaka kujua baada ya kufika huko, sisi tumeokota kopa au tumeokota garasa?
Mwenzangu. Kumbe ana mke. Eh? Ana mke na mimi siku zote hizo nilikuwa sijui. Eh? Kweli nilivyofika huko nimewasha moto hivi. Yaani nimewasha moto hivi mbele ya mkewe. Sijaangalia cha mkewe wala nini, nimewasha moto hivi.
Bwana.
Huko aliko sijui ana hali gani. Yaani sijui kama yuko salama.
Linda, unajua mimi hapa ninachokifikiria ni kitu kimoja tu. Yaani ninawaza kilichoweza kukutoa hapa ukaenda mpaka kule, ukafika kwenda kuleta vurugu kwa watu.
Sasa wale pale kwenye kamtaa kao wangejikusanya wale, wakakuweka mduara, wakafanya kibao kata, ingekuwaje na mimi sipo?
Uona nijua vizuri. Eh?
Linda, nachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu. Sasa hivi subiri ya polisi wanakuja kukuchukua.
Polisi? Polisi waje tu. Polisi waje tu mwenzangu. Wafikiri mimi naogopa? Mimi Linda. Ila nimewapa vidonge vyao. Vidonge? Nimewapa vidonge vyao.
Eh?
Tutaonana siku nyingine. Bye.
Mama. Haya bwana.
Nilienda kwa dada yangu nikamwelezea tukio zima. Akaniambia alipokuwa amefika alikuwa kafika mwisho, ya kwamba maamuzi sasa ni ya kwangu mimi kama mimi.
Kwa hiyo ndio mkaamua kuachana kabisa?
Ya, kwa sababu nilimfuata nikaenda kumweleza kuhusu lile tukio na yeye walau ajaribu kunielewesha kwa sababu liliniumiza sana, lakini akaniambia kwamba anataka kumuoa huyo sekretari wake, ya kwamba mimi Abigail ndio nilikuwa kikwazo.
Umenisahau Sharon, eh? Umenisahau. Afu wewe nitakuzibu. Mama amenipiga.
Unasikia? Huyo hapo.
Hebu subiri Mama Sharon.
Chande.
Abi, vipi unafanya nini hapa?
Ndio kwanza umefika.
Kwani yeye Linda amekwambia kama ndio nimuelekeze?
Unajua sistahiki kuona hichi ninachokiona unachofanya sasa hivi.
Mimi sijali. Hayo mambo yafanyike mimi nikiwa sipo, lakini sio mbele ya macho yangu.
Nahitaji kutuliza fikra zangu.
Are you sure about that?
Yes, piga mwanangu.
Ayo.